Kukata tamaa ni nini? Kukata tamaa ni nini? Kukata tamaa ni ile hali ya mtu kupoteza matumaini baada ya kushindwa kupata njia ambayo ingemwezesha kufanya atatue au ajitoe katika matatizo au changamoto inayomkabili. Maana ya kukata tamaa ni hii. Kukata tamaa ni ile hali ya mtu kupoteza matumaini. Unapoteza matumaini baada ya kushindwa kupata njia ambayo ingeweza kukufanya utatue au ujitoe katika matatizo au changamoto uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni kukosa, ni ile hali ya mtu kupoteza matumaini baada ya kushindwa kupata njia au namna ya kuweza kujitoa katika matatizo au changamoto inayomkabili. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa kwenye hiyo hali anakata tamaa. Kwa nini? Haioni njia, haoni namna ya kuweza kutoka. Huyu mwanamke hali iliyokuwa mbele yake ni ya kumkatisha tamaa, lakini yeye aliona njia, akasema njia yangu ipo kwa hakimu huyu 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 huyu. Mwanangu mmoja akiwa mjamzito Yuni, anasema kwamba akaenda hospitali moja, wakamwambia mtoto wako anatanguliza matako, maana yake huwezi ukazaa katika hali ya kawaida, na vile ulivyo hospitali yetu haina uwezo, kwa hiyo tunakuomba uende hospitali nyingine, usirudi hapa. Huyu mtu akasikia kabisa, lakini aliposikia yeye hakukata tamaa, akasema hospitali hii ambayo madaktari wa hapo wamenikataa, mimi hapa hapa naona mlango wangu wa kujifungua hapa hapa na mtoto atageuka. Akapiga simu tukaomba. Tulipoomba, manake Mungu alichokifanya aligeuza mtoto yule akakaa uelekeo, nami nilimwambia kwamba mtoto huyo atakaa uelekeo wa kuweza kujifungua. Kwa hiyo akarudi kwenye hospitali ile ile kimsingi waliomzuia, akafika eneo lile lile. Alafu anasema alipofika pale hakwenda kinyonge, maanake alikwenda ni jasiri kweli, taaluma ni yao na wao wameajiriwa, lakini aliwaambia sikilizeni manesi, tena msinitishe tena, wewe nesi nakuona kama hujawahi kuzaa, kwa nini unanifanyia hivyo mwanamke mwenzako? Akaanza kuwafokea. Hiyo ilikuwa ni hali ya kimungu. Inawezekana wakaogopa, kawaambia nipimeni, wakapima mambo wakakuta sawa sawa. Eneo lile lile ambalo alimzuia, eneo lile ambalo alimkataza asiende, alirudi pale pale na akaweza kujifungua, akaweza kujifungua eneo lile lile. Usipokata tamaa, eneo hilo hilo unakwenda kutoboa, historia yako inakwenda kuandikwa, mambo yako yanakwenda kuwa mapya. Laka pasaka rihosaka, mambo yanakwenda kuwa mapya, historia ya familia yenu inakwenda kuiandika kwa upya. Naona watu mahali hapa historia zao zinabaki vizazi na vizazi, historia yako itasomwa na watu, njia ile ile utapita bila kubadilisha, utakwenda utabarikiwa katika jina la Yesu. Shauti haleluya! Pita pale pale. Sikiliza, huyu mama akasema hakimu yule yule namwendea, hakimu yule yule nitapata. Akaenda akapata haki yake, hakukata nini tamaa katika maisha haya. Haleluya! Mtu anaweza akaa kwenye kuajiriwa akawa ni mtu aliyekata tamaa, anaweza akawa amejiajiri, lakini mtu ambaye anaishi aliyekata tamaa kwenye hicho anachokifanya. Ndoa namfanya mtu akate tamaa, uchumba, madeni, magonjwa na vitu vingi ambavyo mwanadamu vinamkumba vina uwezo vikawa sehemu ya kukatisha tamaa. Lakini leo iko neema mahali hapa ambayo Mungu ameiachilia. Ulipoingia hutatoka kama ulivyo, utatoka mahali hapo utakuwa umebeba nguvu na uwezo wa kuyakabili mambo yaliyoko. Utaona ni manyonge, wewe utakuwa na nguvu. Na kuambia hivi, adui zako utawakanyaga na utakuwa juu. Mungu anakwenda kuachilia uwezo wa kukaa juu ya tatizo, bali tatizo likokaa juu yako, ila wewe utakaa juu ya tatizo.
Tatizo hilo utalinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya. Aina mbili za kukata tamaa, ingawa ziko nyingi, lakini nataka nizungumzie mbili tu. Aina ya kwanza ni kupoteza kujiamini, yaani unapoteza ile hali ya kujiamini. Ukishafika kwenye kiwango hiki, ukawa kwenye hali hii unaipitia, maana yake wewe tayari ni mtu ambaye umekata tamaa, unapoteza kujiamini. Haleluya! Hii ni silaha ambayo adui anaitumia kuwashambulia watu, kuwashambulia wana wa Mungu. Hii hutokea katika wakati wa kujitilia wazo au jambo katika hali ya utendaji. Yaani wakati unataka kuchukua hatua ya kufanya jambo fulani, kuingia kwenye utendaji, unapoteza uwezo wa kujiamini. Wako watu walioitwa kwenye interview kabisa, interview ya mwisho apate kazi, lakini anapigwa roho ya kupoteza uwezo wa kujiamini. Anaenda akifika pale ana hofu, hana uwezo wa kujiamini, anapoteza kazi. Kwenye kipindi cha hayati Magufuli akawa amechagua baraza la mawaziri siku ya kuapishwa. Mtu mmoja ana uzoefu miaka nenda rudi, amefanya kazi kwenye ofisi za umma, ofisi tofauti tofauti, tena zenye mamlaka ya juu sana. Lakini siku ambapo anakwenda kuapa, mheshimiwa amekaa pale, hakimu yuko pale, wanaoshuhudia shughuli ya kuapishwa wako pale, familia yake iko pale, lakini mtu huyo alishindwa kusoma kiapo. Kwa nini akashindwa kuapa? Ni msomi mkubwa, alipoteza uwezo wa kujiamini. Adui anaweza akatengeneza upoteze uwezo wa kujiamini, uwezo wa kujiamini binti, uwezo wa kujiamini mama, uwezo wa kujiamini baba, na ukapoteza nafasi ulionayo. Lakini leo asubuhi ya leo ninakueleza kwamba hata kama adui amekunyang'anya, ninaiona neema tena ambayo Mungu anakwenda kujaza ndani yako. Unapokea uwezo wa kujiamini. Shauti haleluya! Maadui wapo na shetani anatumia watu wakati mwingine, kitakachokuja kujaribu wakati mwingine sio mbwa, anakuja mwanadamu mwenye sura kama yako. Utakutana na wanadamu ambao watakuingiza kwenye hali ya kutokujiamini. Hivi hujawahi kuona umetoka kwako vizuri, umepiga uwanja wako vizuri, inawezekana umepiga kama zile antena za shenene, haijalishi hiyo, umepiga uwanja wako, umejiamini, uko comfortable, halafu unatoka nje tu unashangaa jirani yako chumba kinachofuata anakwambia na wewe yani umebugi na mshono huo aliyokushonea, sijui ni Flora sijui ni nani, yani umeharibu kweli. Ndani ulikuwa na confidence, lakini umetoka nje umepoteza uwezo wa kujiamini. Kuna fulani fulani kimetoa maneno ambayo yamekufanya upoteze uwezo wa kujiamini. Ninakwambia leo hivi, yoyote atakayezungumza chochote cha kwako hautopoteza uwezo wa kujiamini, lakini utamdharau tu. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu hapo wameachiliwa kukuondolea uwezo wa kujiamini. Kwenye kile unachokifanya watakuja watu kukuchallenge ili ukose uwezo wa kujiamini. Mwanangu, ili ushinde kwenye mazingira haya, unatakiwa una macho ya kuona, unatakiwa una connection za mbingu, uone kabisa hawa wametumwa kukupotezea uwezo wa kujiamini. Lakini tunapokuwa na Bwana Yesu anatupa uwezo wa kujiamini. Haleluya! Okaka, hivi katika wanawake wote ulikosa. Hebu angalia wifi mwenyewe, miguu yake kama kalamu penseli. Tena bora ile HB kidogo nene nene, zile penseli za siku hizi, zile kalamu, zile penseli za shilingi 100 100. Yanakuhusu nini? Si wewe uolewe tuone yule atakayekwenda kukuoa. Huo unaanza kumsikiliza wifi yako. Sikiliza aliyesema nimekuja nimekufa nimeoza kwako. Huyo ndio muangalie zaidi. Wifi achana naye, asikupotezee uwezo wa kujiamini. Haleluya! Jibebishe kwa mume wako aliyekuchukua na kumtoa kwenu, uko naye hapo. Changamoto unazokutana nazo, mkabidhi Yesu kwenye hiyo ndoa. Hakuna kutoka mpaka kieleweke, hakuna kukata tamaa. Tunamwalika Bwana kwenye hilo eneo, lazima atende kazi. Sema haleluya! Jiamini mwanangu, haleluya, jiamini. Umeelewa vizuri? Kati nimekwenda kuoa, kuitambulisha ukweli, kana wazee wanione. Haleluya. Nikaingia familia moja mzee, kwenye kuoa bwana. Utaingia tu, ukifika kwenye familia ya watu ukiambiwa rudi kinyume nyume, kwa sababu tutaenda kuoa, Tarudi kinyume nyume, umeelewa vizuri? Nikarudi kinyume nyume. Utafanya chochote unaambiwa. Nikaingia kwenye familia ile, nikakaa pale. Haleluya. Sema surprise ya kwanza. Surprise ya kwanza. Nikaletewa vitu fulani fulani hivi vyeusi vyeusi. Ninaambiwa bwana, hivi vitu ni vya heshima sana. Na hii uone kama tumekuthamini. Inabidi ushiriki kama sisi tunavyoshiriki. Umeelewa vizuri? Haleluya. Nikasema sijawahi kula, lakini mwanaume hapa nataka mke. Sipotezi uwezo wa kujiamini kwa kilichoko mezani. Hata kama angekuwa ameletwa panya siku yenyewe, ningeweza kumpiga tu. Hakuna kupoteza confidence. Haleluya. Nikaona wanatafuna, na mimi nikashika cha kwanza nikatafuna, lakini mzee nikakutana na uchungu. Sema uchungu. Najiuliza niteme nisiteme? Natemea wapi? Nitoke nje nisitoke? Hakuna. Nikasema hapa sipotezi uwezo. Na mimi naanza kwenda nao, napigisha na somo. Kana kwamba vile ni nini? Ni mambo niliyozoea. Kwa nini? Sikutaka kupoteza uwezo wa kujiamini mbele ya baba mkwe. Nilichotaka ni mke. Haleluya. Nikashinda mazingira yale, nikabeba jiko na leo ninalo nyumbani. Haleluya. Haleluya. Usikubali kupoteza uwezo mahali popote. Shinda mazingira kwa kusema inawezekana. Wakati mwingine atakayenipiga sio wa nje, wakati mwingine anaweza kana wa ndani humu. Kwa nini? Anatengeneza mazingira ya mchungaji aizopoteze uwezo kujiamini. Ukishaelewa haya na una Yesu, hakuna kupoteza uelekeo. Lakini yule aliyetumia kupoteza uelekeo, yeye atapoteza uelekeo na utabaki kuwa salama. Tuliolibeba kusudi la Bwana, tunatembea kwenye njia za Bwana, hata kama mtu atakujia kwa namna yoyote, yeye atapoteza uelekeo na utakwenda salama. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mwanangu, vikwazo vinapokuja viwe vya ndani, elewa majira na nyakati, simama imara ili uweze kushinda. Haleluya. Viko vikwazo vya nje bado pia vinaweza kusababisha mtu kupoteza kujiamini. Nimekuambia umevaa vizuri, mtu anakusokoa. Kwa nini? Ni vya nje. Ndani kwako watoto wamekwambia mama umetokezea, baba kwambia umependeza, alafu unatoka nje, yani mtu fulani tu unakutana naye, hebu angalia naye yule anakutamka neno fulani ambalo linakupotezea confidence. Nikwambie hivi, jikubali vile ulivyo. Anza kujikubali mwenyewe. Ukianza kujikubali, vikwazo vya ndani na vya nje utaweza kuvishinda. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Viko vikwazo binafsi vya mtu anashindwa kujikubali. Haleluya. Kuna mtu akiangalia kwenye kioo anasema, na sura yangu hii kama sole, lakini nikizungumza mambo mengine tunafundishana. Sura yangu yenyewe hivi hivi, rangi yangu mwenyewe hii kama mkaa badala, nani wa kunioa? Yaani anajikia mwenyewe, yaani yeye mwenyewe anakuwa kikwazo. Umeelewa vizuri? Vile alivyo anasema nimepita pita, hebu angalia nilivyo. Haleluya. Nakwambia hivi ni vikwazo vyako binafsi. Lakini kumbe kuna mtu mwingine anasema nitampataje yule? Wakati wewe unajiwekea vikwazo binafsi, kumbe kuna mwingine anatafuta ili awe na wewe. Nikwambie, ukishaanza kujiwekea vikwazo binafsi ni hatua ya kukosa kujiamini. Kwanza eti nimeshazalishwa, nina watoto 10, nani wa kunioa? Toka na hayo mawazo. Huyu ni shetani, nami namkemea ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Hivyo hivyo hivyo. Kuna mtu mmoja atasema, asee, nimpate wapi mtu kama huyu? Maanake nimezunguka, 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 nimekutana wewe mrembo malaika. Aha, sawa, mimi ni mrembo, baba na watoto watano. Anasema hivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Kuna watu wamepoteza kujiamini kwa sababu ya matukio ambayo shetani amewahi kuyafanya kwenye maisha yao. Lakini nakwambia, kwa sababu umeokoka, unaye Yesu, hakuna kupoteza confidence. Kuna mtu mmoja leo naomba mahali hapa leo, Bwana amchanganye kule aliko, atengeneze sababu ya kuwepo Geita, atengeneze sababu ya kwenda kwenye soko hilo la Ibra, kama utakuwa hapo uwepo, atengeneze sababu ya wewe kwenda soko la jioni, atengeneze sababu ya kwenda iwe ni supermarket, mahali popote atengeneze mtoko wa kiroho, ukutane na mtu ambaye atakupa maneno kwamba wewe ndiye wa kwangu wa milele. Kwa nini? Yuko Bwana anayeweza kufungua malango yaliyoshindikana, na wewe uliyejikatia tamaa ukajiona tena inawezekana. Acha kujidharau. Oh, mimi Bwana jua langu saa 10. Kwani kuna mtu alikwambia Kila mtu anataka jua saa 6. Kuna mtu alikwambia anataka jua saa 6? Oh, jua langu saa 12. Kuna mtu alikwambia anataka saa 12. Kuna watu yaani hawajalishi iwe saa 12 sawa, saa 12 jioni sawa, saa 1 asubuhi sawa. Kuna watu wako hao ambao Bwana unawaleta. Kuna watu wanataka saa 1 asubuhi, kuna watu wanataka saa 1 jioni. Hawataki habari za saa 1 ngapi? Asubuhi. Nikaongea hiyo nimeeleweka. Sasa ukija sema ni mimi bwana saa 11 kasoro. Nani? Haleluya. Ili ujue Bwana anafanya yaliyo makuu. Ili ujue Bwana anafanya yaliyo makuu. Na achilia neema hiyo ukaipokea hivyo hivyo. Iwe ni saa 12 jioni sawa, lakini hivyo hivyo Bwana akakushangaze, akuvike vazi la heshima. Shauti haleluya. Shauti haleluya. Naongea na mtu mmoja anaelewa kila ambacho nasema. Umekuwa unaelewa, ungepokea na kusema hiyo ni ya kwangu katika jina la Yesu.